Habari za wakati huu na natumai hamjambo. Hii ni Azam News tukiwakaribisha katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi tuanze kwa muktasari.
Nagunga ningunga kinywa wawa.
Polisi Kagera yamshikilia mwalimu anayetuhumiwa kumuua mwanafunzi wake.
Na hivyo tunakusudia kupeleka shauri hilo mapema wiki ijayo.
Wanahabari kwenda tena Mahakama Kuu kuzipinga kanuni za maudhui ya kimtandao.
Inatosha, nitoe fursa kwa watu wengine.
Hawa Ghasia na Jitu Soni wajiuzulu uongozi wa kamati ya bunge ya bajeti, wasema inatosha.
Bunge Uganda laahirishwa, wabunge wakihoji serikali yao juu ya usalama wao.
Naam, mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi Kibeta manispaa ya Bukoba, Sperius Eradius mwenye umri wa miaka 13 amefariki dunia akidaiwa kupigwa na mmoja wa walimu wake aliyemtuhumu kumuibia pochi. Tayari jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia mwalimu wa nidhamu wa shule hiyo anayetuhumiwa kumpiga mwanafunzi huyo huku upelelezi ukiendelea. Junior Mwemezi amefuatilia tukio hilo.
Hapa ni nyumbani kwao na marehemu Speratus Eladius aliyepoteza maisha hapo jana akiwa shuleni Kibeta. Sasa hali hapa ni kilio na simanzi.
Oh, nagunga ningunga kinywa wawa.
Hata hivyo, mtoto huyu alikuwa akilelewa kwenye familia ya mchungaji Justus Balilemwa iliyopo hapa Kibeta, baada ya mchungaji huyu kumchukua katika kituo cha kulelea watoto cha Ntoma na kuamua kuishi naye kama mwanaye wa kumzaa. Na hapa anaeleza kilichotokea.
Tabia kwamba anayo tabia nyingine, hata ungehoji jamii yote walioko hapa, bahati nzuri hakuna nyumba iliyo kwamba iko labda umbali wa mita 100 kupita nyumba pengine. Kwa hiyo watu wote wanajua tabia za mtoto aliyeko katika kila nyumba, lakini huyu mtoto hakuwa na shida yoyote katika hali ya namna hiyo.
Kabla ya umahuti kumkuta mtoto huyo, alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Bukoba, ambapo mganga mfawidhi wa hospitali hii Dr. John Mombeki anaongea na Azam News juu ya tukio hilo mara baada ya kukaa kikao kwa muda mrefu na watumishi wengine pamoja na wazazi wa mtoto huyo.
Ni zile alama alizonazo sio za saa 2 wala saa 3 asubuhi, zinaonekana zina siku mbili tatu nyuma. Kwa kama walimu wamekwenda kumwadhibu tena basi, lakini alikuwa ameshaadhibiwa siku 3 nyuma.
Baada ya kutokea kwa tukio hilo, taharuki kubwa ilitanda katika shule hii ya Kibeta, ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa Augustine Ulomi amelazimika kufika shuleni hapo na kuongea na jamii inayozunguka maeneo hayo.
Mwalimu wa nidhamu wa hii shule ya msingi ambaye anaitwa Respicius Patrick. Huyu ana umri wa miaka 50 na ni mwalimu wa nidhamu wa shule hii. Kwa hiyo ni wazi kwamba hilo tukio limetokea na limeleta mfadhaiko mkubwa sana kwa wanafunzi kama mlivyoona. Siku ya jana na leo masomo yameshindikana. Mmeshuhudia wanafunzi walivyokuwa wamehamaki, lakini kama unavyoona tumewatuliza na wametulia kidogo. Lakini zaidi ya hapo, huyu ambaye anadaiwa kufanya ile tukio tayari jeshi la polisi limemshikilia toka jana kwa mahojiano na hatua nyingine za kiupelelezi.
Kwa mujibu wa familia, iwenda mazishi yakafanyika katika kata ya Mbunda iliyopo wilayani Muleba, ambapo ndipo anakozaliwa marehemu Sperius. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Mkurugenzi wa fedha na mipango wa hospitali ya rufaa Bugando mkoani Mwanza, Sister Suze Bartholomeo amefariki dunia baada ya kujirusha kutoka ghorofa ya pili kwenye moja ya jengo la hospitali hiyo. Taarifa ya kifo chake imethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Jonathan Shana, aliyesema marehemu ambaye ni mtawa amekutwa na umauti wakati akiendelea na matibabu hospitalini Bugando.
Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa katika ofisi aliyokuwa akifanyia kazi, marehemu alikuwa kiongozi, na pia zipo tuhuma za upotefu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 300 ambazo zilipelekea baadhi ya watumishi wenzake kusimamishwa kazi na kupisha uchunguzi na baadhi yao kufukuzwa kazi. Katika uchunguzi huu marehemu tulimkamata, tukamhoji na tulimpa haki zote, na haki mojawapo ilikuwa ni dhamana. Kwa hiyo wakati tukio hili limetokea alikuwa nje kwa dhamana. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya uchunguzi. Pindi uchunguzi utakapokamilika, utakabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi.
Ni Jonathan Shana, kamanda wa polisi mkoani Mwanza. Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa umesema Mahakama Kuu mkoani Mtwara imeruhusu kupelekwa kwa mara nyingine shauri la kupinga kutumika kwa kanuni za maudhui ya kimtandao ya mwaka 2018, na umoja huo utawasilisha tena shauri hilo mapema wiki ijayo, ambapo mahakama hiyo imetupilia mbali pingamizi zote. Kauli hiyo imetolewa na umoja huo mbele ya waandishi wa habari Dar es Salaam na kubainisha kuwa kanuni hizo zinaongeza idadi ya sheria kandamizi zinazotishia uhuru wa kupata habari na kujieleza, ambapo katika kipindi cha miaka 3 sasa kazi ya uandishi wa habari imekuwa ikifanyika kwa mashaka.
Kutokana na kuletwa kwa kanuni na maudhui ya kimtandao Online Content Regulation ya 2018, mtandao ulipeleka shauri katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mtwara kuomba ruhusa ya kupinga kutumika kwa kanuni hizo, na tunapenda kuarifu kuwa ruhusa hiyo imetolewa na mahakama, na hivyo tunakusudia kupeleka shauri hilo mapema wiki ijayo. Kwa wale ambao mlikuwa mnafahamu, kuna mapingamizi yalikuwa yamewekwa. Kwa hiyo yale mapingamizi yameshatupiliwa mbali na mahakama. Manake wale walalamikaji watatu ambao mnatuona hapa, MCT, THRDC na LHRC, kuanzia wiki ijayo sasa wataendelea na kupeleka sasa yale malalamiko rasmi ya kwa nini tunadhani vifungu hivi vinakiuka uhuru wa habari na haki nzima za kujieleza hapa Tanzania.
Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa CORI, ambaye ni Coalition on the Right to Information, unasikitishwa na hali ya kuzorota kwa usalama wa waandishi wa habari nchini na unawaomba wahusika wote kuhakikisha waandishi wanafanya kazi zao bila vitisho na ukatili wa aina yoyote.
Taasisi za kiraia na vyombo vya habari wawe mstari wa mbele kukemea matukio ambayo yanaashiria au yanaleta upungufu wa haki za kujieleza. Namba 2, vyombo vya usalama nchini walinde usalama wa waandishi wakati wanapofanya kazi zao ili waweze kufanya kazi zao hizo kwa uhuru.
Mbunge wa Kibakwe George Simbachawene amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti akisaidiwa na Mashimba Ndaki ambaye ni mbunge wa Maswa Magharibi. Wajumbe wa kamati hiyo ya bunge wamefanya uchaguzi huo baada ya aliyekuwa mwenyekiti wao Hawa Ghasia na makamu wake Jitu Soni hii leo kujiuzulu nafasi zao, ambapo taarifa hiyo imethibitishwa na katibu wa bunge Stephen Kagaigai. Tumezungumza na Hawa Ghasia kwa njia ya simu kutaka kufahamu sababu za uamuzi wa kujiuzulu kwake.
Hakuna kilichonilazimisha, ni kama ninavyokuambia kwamba niliamua kugombea mwenyewe na nimeamua kuacha mimi mwenyewe. Niliwaomba wajumbe wenzangu wa kamati kwamba jamani, nataka kugombea, walinichagua, na nilivyoamua kwamba nataka kuacha, nimeenda nikawaambia jamani, mimi kutokana na mambo yangu mimi mwenyewe nilivyoamua, nimeamua nijiuzuru ili kutoa nafasi kwa watu wengine waendelee na kamati.
Unajua kamati ya bajeti ni kamati ambayo kwa kweli ni kamati ngumu, ni kamati inakula muda. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi uangalie pande zote mbili. Kwa hiyo katika kuangalia na kupima na mambo mengine mengi tu, niliona ni bora nipumzike wakati huu. Mimi kwa imani yangu, sio kwamba kamati ilinisumbua, kwa imani yangu nimewafanyia kazi kubwa sana Watanzania. Inatosha, nitoe fursa kwa watu wengine. Mimi naamini katika muda wangu niliokaa katika kamati hiyo nimefanya kazi nzuri. Kwa hiyo ningependa niache historia yangu kabla haijaharibika. Yaani utendaji wangu niliofanya kwenye hiyo kamati sikutaka ni, yani kama mahali umefika peak, sikutaka nianze kuporomoka afu ndio niondoke. Nimetaka niondoke nikiwa kwenye mafanikio. Lakini Watanzania wanayajua, wabunge wenzangu wanajua, na hasa wajumbe wangu wa kamati wanajua kazi kubwa ambayo tumeifanya. Ni kamati ambayo kwa kweli kila siku mnaingia saa 3, mnatoka saa 5 usiku, siku nyingine mnatoka mpaka saa 8. Lakini ni kamati ambayo kwa kweli imeisaidia serikali kwa kiasi kikubwa na imesaidia sana katika utungaji wa sheria hasa za fedha za nchi katika kipindi hiki cha miaka miwili. Kwa sababu kamati ya bajeti ni kamati ambayo imeanza miaka karibuni, ambayo ilianza na Mheshimiwa Chenge kwa maana ya kuwa na sheria ya bajeti, lakini mimi kama mwenyekiti ndo hasa nimeanza kuitumia kamati ya bajeti.
Ni Hawa Ghasia huyo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti. Bunge la Uganda leo limelazimika kuahirishwa baada ya baadhi ya wabunge kuhoji usalama wao na wakimtaka Rais Yoweri Museveni kujibu barua mbili za spika alizomwandikia juu ya usalama wa wawakilishi hao wa wananchi. Kasim Kaira alikuwepo bungeni leo.
Ndani ya bunge leo mjadala mkubwa kabisa ulizungukia kuhusu hali ya wabunge na waliokamatwa na walivyoteswa na hata dua kwa kuachiliwa kwao, kwa sababu wabunge wengi waliojitokeza na kuomba kauli mbele ya spika wa bunge walikuwa wanazungumzia hali ya wabunge na kuhakikisha kama labda kunaweza kutolewa mbinu mpya ama njia mpya za kuhakikisha usalama wa wabunge.
After that visit, I went to Gulu prison.
Spika alianzisha bunge kwa kuelezea ziara yake kwa wabunge waliofungwa na hali waliokuwa nayo.
What's going on there?
And he cried also here when he came to present his statement that they were killing me for nothing.
Fursa ya wabunge kutoa maoni yao kuhusu kukamatwa na kuteswa kwa wabunge.
Out of touch with reality that parliament is...
Lakini shida kubwa ilikuja wakati mbunge Beatrice Anywar alipouliza kuhusu barua aliyoandikiwa rais kuhusu usalama wa wabunge. Hapo hasira zikaanza, wabunge wa upinzani wakisema rais anadharau bunge. Katikati ya kutupiana maneno, Spika Jacob Oulanyah aliamua kuahirisha bunge hadi wiki ijayo. Ila mjadala na maneno viliendelea nje ya bunge.
Who have the best environment in which to discuss.
Kwanza kabisa, waziri wa usalama Jenerali Elly Tumwine wakati alipokuwa anahutubia waandishi wa habari, papo hapo mbunge Odonga Otto alirukia na kumwambia alikuwa anasema upuuzi kutozungumzia swala la walinzi wa rais kupiga wabunge.
And that's what I'm telling the young people. That's what I'm telling you, the journalists. That's where the... Now, let's talk about it. Let's talk about it in an organized...
So why didn't they discuss with Bobi Wine?
Na haikuishia hapo.
The Speaker made a wise decision, although for different reasons. Because how do you torture people, including members of parliament, and you tell me we should come and move normally?
Kilikuwa kitendo cha busara kwa spika kuahirisha bunge. Hivi tunawezaje kuendelea na kazi za bunge kama kawaida wakati kuna wenzetu wanataabika?
The Speaker has written to the president, explain the torture by your forces. President has not answered, and you want to proceed normally.
Spika alimwandikia rais akimwomba kueleza tuhuma zilizoelekezwa kwa walinzi wake, lakini rais hajajibu.
We don't do things that way. You see, you cannot legalize torture people, including members of parliament, and you tell me we should come and move normally.
Hatuwezi kuendelea na kazi, ni kama tutakuwa tunakubaliana na hii hali.
The Speaker has written to the president, explain the torture by your forces. President has not answered, and you want to proceed normally. We don't do things that way.
Hatuwezi kukaa na tuongee mambo ama tuangalie mambo ama tuendelee na business ya government yoyote. Nampatia benefit of doubt ajibu hii barua ya speaker, ndio sisi tuendelee na kazi yetu, sababu hata hapa hatujui kama tuko safe.
Mpaka sasa hivi ni kitendawili na hatujajua hali yenyewe itakuwa namna gani. Ni kumaanisha bunge ambalo limekaa mara ya kwanza wiki hii linaahirishwa tena mpaka wiki ijayo. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa nje ya bunge mjini Kampala.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema wiki ijayo itaendelea na mnada wa makontena 20 yanayodaiwa ni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda Ili waweze kupata kodi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 yanayodai kupitia makontena hayo. Akizungumza na Azam News katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Upendo Michael, mkurugenzi wa kudumu na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo amesema mnada wa kwanza tayari umefanyika na wateja hawakuweza kufikia bei elekezi ya mnada huo.
Iliyopita mnada huu ulifanyika. Baadhi ya bidhaa mbalimbali zilizonadiwa ziliuzwa, lakini makontena ya samani ambayo yalikuwa katika huo mnada hayakuweza kufikia bei ambayo ilitegemewa ili kukomboa kodi ambayo inastahili kulipwa. Kwa hivyo tukayaondoa kwenye mnada na hivyo tunategemea yatanadiwa katika mnada utakaofuata. Itambulike kwamba minada hii inafanyika karibu kila wiki na ni bidhaa mbalimbali. Kama kuna bidhaa ambayo haikuuzwa katika mnada uliopita, basi inapangwa kwenye mnada wa siku nyingine ili iweze kuuzwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachofanyika ni kuweka vizuri orodha ya bidhaa ambazo zimetimiza ule muda wa kutakiwa kunadiwa pamoja na zile ambazo hazikuuzwa katika mnada uliopita, ili hatimaye tutangaze siku ya kunadi hizo bidhaa ikiwemo na hayo makonteina 20.
Mnada wa pili mnatarajia kufanya lini?
Tuna utaratibu wa kutoa taarifa ya mnada lini utatangazwa. Kwa hiyo tunatangaza kwenye magazeti na wananchi wanajulishwa. Ikibidi tunatumia hata mitandao ya kijamii pia kutoa taarifa ya minada na orodha ya bidhaa ambazo zinanadiwa kuweka kwenye magazeti, pia tunaweka kwenye tovuti yetu ili wananchi wenye nia ya kununua bidhaa basi waweze kuchangamkia na kuja katika siku ya mnada.
Ikitokea mmefanya mnada wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea mkakosa wateja, nini kinafanyika katika hilo?
Kila bidhaa ina utaratibu wake, inaweza uamuzi wote ukaona unafaa tutautumia, lakini sheria inaturuhusu kufanya mambo kadhaa ikiwemo kugawa kwa labda kwa wahitaji kutegemea na aina ya bidhaa, lakini tunaweza kutafuta njia nzuri zaidi ya kufanya baada ya kufikia uamuzi kama itakuwa mizigo hii haijauzwa.
Tuachilie mbali swala la makontena, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kwamba maeneo mbalimbali hususan ambayo yako nje ya Dar es Salaam kumekuwa na kulegalega katika ufuatiliaji wa kodi, jambo ambalo linasababisha kunakuwa na mlundikano mkubwa na madeni kwa wawekezaji ambao wanakuja baada ya mwekezaji wa kwanza kutoka na wa pili. Katika hili likoje?
Tunafanya mawasiliano na kituo cha uwekezaji nchini ili kupata taarifa kikamilifu na kuzifanyia kazi kama inavyotakiwa. Lakini vile vile mameneja wetu kote nchini, hakika kila siku kazi yao mojawapo ni kuhakikisha kama wanafuatilia wafanya biashara na wawekezaji wote walio katika maeneo yao, kuhakikisha kwamba wanalipa kodi kwa usahihi, na hata pale ambapo wawekezaji wanabadilishana umiliki wanatambua nani umiliki mpya ili waweze kuchukua hatua inayostahili kwa mujibu wa sheria kwa upande wa kufuatilia kodi inayostahili kulipwa.
Ni Richard Kayombo huyo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA, alipozungumza na Upendo Michael. Wakati sasa umewadia wa utabiri wa hali ya hewa na Sofia Kilomanga.
Habari ya kutwa na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na maeneo mbalimbali ya nchi nataraji kuwa na hali ya ukavu kwa usiku kucha, isipokuwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa pamoja na Kigoma ambako kwenye nataraji kuwa na hali ya ngurumo za radi, mvua kwa usiku kucha. Na kasi ya upepo nataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Dar es Salaam ambako kwenyewe tunataraji kuwa na vipindi virefu vya jua na hali ya ukavu. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 27 kwa maeneo yote ya nyanda za juu kaskazini. Maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 28 kwa mkoa wa Shinyanga.
Magharibi mwa nchi nataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mkoa wa Tabora pamoja na Rukwa, huku katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga, isipokuwa kwa mkoa wa Kigoma ambako wenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro taraji kuwa na hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 kwa mkoa wa Morogoro. Nyanda za juu kusini nataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 10 kwa mkoa wa Mbeya. Tumalize na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini, ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Huu naitwa Sofia Kilumanga, endelea kufuatilia taarifa ya habari.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ukosefu wa uadilifu ikiwemo vitendo vya ulaji rushwa ni moja ya eneo ambalo lilitia doa utendaji wa sekta binafsi, hususan pale ambapo inashirikiana na serikali. Amesema hayo leo jijini Dar es Salaam alipofungua mkutano mkuu wa 18 wa mwaka wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli. Waziri Mkuu ameitaka TPSF ijifunze kwa wenzao walioendelea kwa kutokuwa na vitendo vya rushwa na kutoa adhabu kwa wanaoenda kinyume na misingi ya uadilifu waliojiwekea.
Sekta binafsi, jifunzeni kwa wenzenu walioendelea kwa kutokuwa na vitendo vya rushwa, kutozana faini wenyewe kwa wenyewe kwa wanaokiuka vigezo mlivyojiwekea, na wakati mwingine ikibidi hata kupeana adhabu za kutengwa na kutazama mwenendo wa muda maalum kwa yeyote anayeenda kinyume kwa misingi ya uadilifu, ikiwemo na ulaji rushwa na ubadhirifu.
Kwa serikali kulipa madeni yanayodaiwa na sekta binafsi. Kuna suppliers wengi wa Kitanzania ambao wamesupply serikali vitu fulani fulani, huduma na bidhaa, lakini inachukua muda mrefu sana kulipwa. Wakati mwingine wanafilisika. Huyu mtu amejaribu kujikomboa kiuchumi, anatumia jasho lake, anatengeneza mali ama jasho lake kukupa huduma, lakini halipwi on time.
Tunajivunia kuwa na mfumo huo wa kuwapata board members kwa sababu unatuhakikishia kwamba tunapata maoni ya kila sekta, na ndio maana hasa ya kuanzisha TPSF. Serikali ilipotaka kuwa na taasisi moja yenye sauti, ilikuwa na maana ya kuweka watu wote ndani ya TPSF.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia baraza lake la vijana Bavicha kimeiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuhakikisha inasimamia haki kwenye uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao, ukiwemo wa jimbo la Monduli mkoani Arusha. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Bavicha Taifa Patrick Ole Sosopi alipozungumza na waandishi wa habari na kusema ni wakati sasa NEC isimamie haki ili kuepusha malalamiko na dosari ambazo zimekuwa zikijitokeza. Ameyazungumza hayo wakati akikanusha taarifa za mgombea wao Silas Laizer kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge katika jimbo la Monduli unaowaniwa na vyama vinane kuziba pengo lililoachwa wazi na aliyekuwa mbunge wake Julius Kalanga aliyeondoka Chadema na kuhamia CCM.
Zote, kanuni zote na utaratibu unaopaswa kufanyika katika uchaguzi huu, lazima watambue wadau wakubwa katika uchaguzi huu ni vyama vya siasa, na vyama vya siasa ni vile vyote ambavyo vimeweza kuweka wagombea, na tunaeleza mapema kabisa, mpaka sasa hatujaona kwaro yoyote ile.
Kumekuwa na migogoro mikubwa sana kwenye wilaya yetu ya ardhi, na migogoro hii inatokana na kutokuwepo kwa maeneo ya malisho, na eneo kubwa la Monduli limechukuliwa na mashamba ya wawekezaji, limechukuliwa na jeshi. Kwa hivyo tutahakikisha tunaweka bayana maeneo yote ya malisho ya mifugo kwa ajili ya wanamonduli kuweza kulishia maeneo hayo.
Naibu Jaji Mkuu nchini Kenya, Jaji Philomena Mwilu ameachiwa kwa dhamana yenye thamani ya milioni 5 za Kenya baada ya kukamatwa akiwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya ufisadi. Jaji Mwilu alikamatwa mchana wa leo Akiwa kazini kwake katika mahakama ya Upeo na kisha kufikishwa katika mahakama ya Milimani na kusomewa mashtaka ya kudaiwa kula rushwa. Moja ya mashtaka yanayomkabili pia ni matumizi mabaya ya madaraka yake, ambapo kati ya Agasti na Oktoba mwaka 2013 anatuhumiwa kujipatia milioni 12 kutoka benki ya Imperial. Kando na shtaka hilo, pia anatuhumiwa kukwepa kulipa kodi kwa mujibu wa stakabadhi zilizotolewa na mamlaka ya kodi Kenya, kitu ambacho ni kinyume cha sheria na kupambana na rushwa na makosa ya uchumi ya mwaka 2003. Huu ni mwendelezo wa kampeni ya Rais Uhuru Kenyatta ya kupambana na rushwa nchini humo, ahadi aliyoitoa mwaka 2016 katika kampeni zake. Jaji Mwilu ni kiongozi wa juu katika idara ya mahakama kuwahi kukamatwa katika operesheni ya serikali kukabiliana na rushwa nchini humo. Jaji Mwilu anatakiwa kurejea tena mahakamani kesho kwa ajili ya kuendelea na mashtaka yanayomkabili huku akisaini dhamana ya milioni 5, na asipofika hiyo kesho ndiyo atatakiwa kutoa fedha hiyo. Tayari mkuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya DPP Noordin Haji amesema wana ushahidi juu ya mashtaka waliomfungulia Jaji Mwilu ambaye anatajwa kuwania kumrithi Jaji Mkuu David Maraga.
Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amezindua mpango wa pamoja wa maendeleo kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Umoja wa Mataifa unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 77. Akizindua programu hiyo, Rais Shein amesema serikali itaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa na wadau wengine wa maendeleo katika nyanja tofauti, huku mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Alvaro Rodriguez akisema programu hiyo inaendana na vipaumbele vya serikali na mipango ya umoja huo. Ali Isa ameshuhudia uzinduzi wa programu hiyo.
Akizungumza baada ya kuzindua mpango huo, Rais Shein amewasisitiza watendaji wa serikali kuitumia kikamilifu fursa hiyo ili kutoa matokeo mazuri kwa faida ya wananchi.
Our development partners are always there to give us a helping hand where it is relevant and appropriate to their areas of interest as per their strategic plan.
Washirika wetu wa maendeleo wameamua kutuunga mkono katika maeneo ambayo ni muhimu katika mpango wa maendeleo. Kwa hiyo tusisubiri watuambie tufanye kitu gani, lazima mengine tufanye wenyewe.
However, we should not wait for them to tell us what to do. We have to do it ourselves.
Tunapanga kuweka mkazo mkubwa katika maeneo manne ambayo ni afya ya akina mama na watoto wachanga, uwezeshaji wanawake kiuchumi kupitia kilimo cha mwani, kukomesha vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na uratibu na utoaji taarifa kuhusu maeneo hayo ya malengo ya maendeleo endelevu.
Naye katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Zanzibar amesema serikali inathamini juhudi zinazofanywa na UN katika kuhakikisha Zanzibar inapiga hatua kimaendeleo.
Kwa mashirikiano na UN, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifaidika katika nyanja mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mpango wa misaada ya maendeleo na UN uliotekelezwa kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2016, yani UNDAP 1.
Programu hiyo inashirikisha mashirika 9 ya Umoja wa Mataifa ikiwemo UNDP, FAO, UNFPA, UNICEF, UNIDO, UN Women, ILO, WHO na IOM. Kuzinduliwa kwa programu ya pamoja kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Umoja wa Mataifa kutawezesha wananchi mbalimbali visiwani Zanzibar kupata huduma ambazo zina ubora na kwa wakati, baada ya mashirika haya kujidhatiti kwa pamoja kuwasogezea huduma bora wananchi kwa kushirikiana na serikali ya Zanzibar. Kutoka ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni, mimi ni Ali Isa wa Azam News.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuhakikisha anawashughulikia askari wa kikosi cha usalama barabarani wanaosimamisha mabasi ya abiria kwa muda mrefu yakiwa na abiria na kuwasababishia usumbufu pamoja na kuwachelewesha kufika kazini kwa wakati. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, Waziri Lugola amesema kuna baadhi ya askari wa usalama barabarani wanawaagiza madereva wa mabasi ya abiria wapeleke magari katika vituo vya polisi huku abiria wakiwa ndani ya mabasi hayo, suala ambalo ni kinyume na sheria. Upendo Michael na taarifa kamili.
Waziri Lugola amesema askari lazima watumie busara katika baadhi ya shughuli zao kwa kuzingatia maadili ya kazi, huku akisisitiza kuwa hata sita kumchukulia hatua askari ambaye anafanya kazi kinyume na sheria.
Tusisingizie kwamba tunakusanya fedha za faini ndiyo maana tunalazimika kukamata mabasi hata yakiwa na abiria na kuyakalisha vituoni. Tutaendelea kukusanya fedha zetu za faini kama kawaida, lakini pale tunapokutana na gari ambalo limefanya hayo makosa na lina abiria, gari hilo liwekewe utaratibu na linafahamika na mwenyewe anafahamika, aendelee na safari yake huku anakoishia. Baada ya kuwashusha hao abiria, akabaki yeye dereva na gari lake, basi akamatwe kama kawaida na jeshi la polisi kwa ajili ya kumshughulikia hayo ambayo walitaka wamshughulikie akiwa na abiria.
Katika hatua nyingine, Waziri Lugola amesisitiza swala la wakuu wa vyombo vya ulinzi vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi kuhakikisha wanabainisha ardhi inayomilikiwa na vyombo hivyo ili kuepusha wananchi kuvamia maeneo hayo.
Wahakikishe maeneo yote ya vyombo hivyo yamepimwa, yapimwe na tuweze kuwa na hati miliki za ardhi ambayo ni ya vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Lakini pia kwa Watanzania wenzangu, kuanzia sasa au kuanzia leo, hakuna mwananchi ambaye anaruhusiwa kumega au kuvamia eneo lolote la chombo unachokisimamia cha ulinzi na usalama.
Waziri Lugola amesema kama kuna wawekezaji wanataka kuwekeza katika ardhi inayomilikiwa na vyombo vya usalama nchini, lazima utaratibu sahihi ufuatwe na si kuvamia maeneo hayo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Tabora imeendelea kusikiliza ushahidi katika kesi ya kuhujumu uchumi inayowakabili waliokuwa viongozi sita wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa tumbaku kanda ya Magharibi WETCU pamoja na mfanyabiashara mmoja mwenye asili ya Kiasia. Hata hivyo, mahakama hiyo leo imelazimika kusikiliza ushahidi mmoja au shahidi mmoja tu upande wa jamhuri ambaye ni fundi wa magari wa WETCU badala ya mashahidi sita kama ilivyokuwa imepangwa kutokana na ufinyu wa muda, na hivyo kesho mashahidi watano wataendelea kusikilizwa. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Tabora. Shahidi upande wa Jamhuri Sadiki Katindili, ambaye pia ni fundi wa magari wa WETCO, amekuwa ni shahidi wa sita orodha mashahidi wa upande wa Jamhuri katika shauri hilo. Katindili akiwa ni fundi mkuu wa magari ya chama cha WETCO amesema gari iliyonunuliwa na viongozi hao wa WETCO haikuwa mpya kama walivyodai, huku akithibitisha kuwa tayari ilikuwa imekwisha tumika na kutembea kwa zaidi ya kilomita 2000. Katika shauri hilo la uhujumu uchumi, viongozi hao sita wa WETCO wanadaiwa kununua gari aina ya Toyota Land Cruiser ZX V8 iliyotumika kinyume na ridhaa ya mkutano mkuu wa wanachama au mrajisi wa vyama vya ushirika nchini kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 269. Viongozi hao sita wa WETCO akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Mkandala Gabriel Mkandala pamoja na mfanyabiashara wa magari Sinza Dar es Salaam Faraz Yasin Abbas wamekuwa mahabusu tangu mwaka 2017 huku wakiwa hawana nafasi ya kupewa dhamana kutokana na utashi wa kisheria. Shauri la uhujumu uchumi namba 2 la mwaka 2017 linaohusu waliokuwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa tumbaku kanda ya Magharibi WETCO hapo kesho linataraji kuendelea kusikilizwa, upande wa jamhuri wakiwasilisha mashahidi watano panapo majaliwa. Aidha, katika hatua nyingine, watu wapatao 16 wakiwemo maafisa wa benki ya Posta Tabora wamepandishwa kizimbani tena wakikabiliwa na shauri la uhujumu uchumi namba 3 la mwaka 2017 ambapo hii leo ilikuwa ni siku ya kutaka kutolewa uamuzi mdogo juu ya pingamizi lililowekwa na watuhumiwa kufuatia shauri hilo kuchukua muda mrefu pasipo kuanza kusikilizwa, jambo ambalo wanadai linawanyima haki yao. Wakili upande wa Jamhuri Shadrack Kimaro mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Tabora Chiganga Tengwa ameiambia mahakama kuwa Kwa sasa jalada la kesi hiyo lipo kwa DPP kwa ajili ya maamuzi kama ni kupelekwa mahakama ya mafisadi na rushwa au kupata kibali ili mahakama hiyo ya hakimu mkazi mfawidhi iweze kuanza kusikiliza rasmi shauri hilo la tangu mwaka 2017. Pamoja na kuahirishwa kwa kesi hiyo ya uhujumu uchumi hadi tarehe 11 Septemba mwaka huu, maafisa watatu wa benki ya Posta akiwemo meneja, mhasibu, afisa mikopo na mfanyabiashara mmoja Tabora mjini watapandishwa kizimbani hapo kesho kusikiliza hukumu ya pingamizi waliloweka lilodai shauri hilo limechukua muda mrefu huku wakiwa mahabusu, hali inayowanyima haki yao. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Serikali imesema ugonjwa wa homa ya bonde la ufa haujaingia nchini licha ya kushambulia nchi jirani ikiwemo Kenya, Sudan Kusini na Rwanda na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10 pamoja na mifugo mwaka huu. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Elisante Ole Gabriel alipofungua mkutano uliowakutanisha wataalamu kutoka nchi 16 za Afrika kujadili kwa kina na kutafuta ufumbuzi wa kudhibiti ugonjwa huo. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Ripoti iliyotolewa na kituo cha dharura cha magonjwa ya wanyama mwezi Mei mwaka huu imeonyesha baadhi ya nchi za Afrika zimeingiliwa na ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na watu 11 wameripotiwa kufariki dunia katika maeneo tofauti nchi ya Kenya, Rwanda na Sudani Kusini. Katibu Mkuu Profesa Elisante akatumia nafasi hii kuweka bayana mkakati wa serikali kudhibiti uingizwaji wa mifugo kiholela ili kukabiliana na kuingizwa kwa mifugo yenye ugonjwa huo pamoja na kutoa elimu ya tahadhari kwa wafugaji.
Taarifa ambazo tunazo za kitaalamu ni kwamba kwa bahati nzuri kwa Tanzania kwa mwaka huu hatujawa na tatizo lolote la ugonjwa huo, lakini kama ambavyo baba yetu hayati Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kusema kwamba jirani yako anapokuwa na tatizo na wewe una tatizo. Kwa hiyo wenzetu majirani wana changamoto hiyo ya ugonjwa wa bonde la ufa, na sisi kama wizara tulichojipanga ni kuhakikisha kwamba watafiti wetu wanaangalia jambo hili kwa kina na kuangalia hata mwingiliano wa mifugo yetu kuhakikisha kwamba pale ambapo tunaingiza mifugo kutoka nchi zingine hili linaangaliwa kwa umakini mkubwa sana. Zaidi ya 90% ya anachokula binadamu yoyote lazima itahusiana na mifugo na uvuvi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hii ni wizara ya kitoweo. Kwa mantiki hiyo, pale ambapo kutakuwa na ugonjwa wowote katika mifugo kuna uwezekano mkubwa sana wa binadamu kuathirika.
Mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi akaweka bayana hatua ambazo mpaka sasa wamezichukua katika maeneo yanayopakana na nchi zilizoshambuliwa na ugonjwa huo.
Ugonjwa huu tukio baya zaidi tupata mwaka 2006 ambapo mifugo na binadamu walipoteza maisha, lakini na hasara kubwa zaidi. Ugonjwa huu unatokea katika mzunguko wa takriban miaka 10, na unapotokea kwa kweli unakuwa ni hatari zaidi. Unaathiri biashara ya mifugo, unaathiri shughuli za kibinadamu, mabucha tunafunga, minada inafungwa na hivyo kuathiri shughuli za kiuchumi. Tumewaagiza halmashauri za wilaya, halmashauri za miji na mikoa kuchukua tahadhari pale wanapoona matukio ya mifugo kutupa mimba, watupe taarifa mapema ili tuchukue hatua stahiki.
In Kenya, Kenya has the most number of people affected. I think over 11 persons died in Kenya. In South Sudan, 3 persons died. In Uganda, 6 persons also died. And Rwanda is also affected.
Homa ya bonde la ufa ilishambulia Tanzania mwaka 2006 ambapo baadhi ya watu walifariki dunia pamoja na mifugo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Kusini Unguja imevunja nyumba 16 za wakazi wa eneo la Tunguu Suza wanaodaiwa kujenga nyumba zao kinyume na sheria katika eneo linalomilikiwa na Chuo Kikuu cha Zanzibar Suza. Akizungumza baada ya zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Kusini Hassan Khatibu amesema wameamua kuchukua hatua hiyo kutokana na wananchi hao kukaidi agizo la serikali la kuwataka wahame na wasijenge nyumba za makazi katika maeneo hayo. Mtumwa Saidi amefika Tunguu.
Ni hali ya simanzi kwa wakazi wa maeneo ya Tunguu Suza baada ya zoezi la bomoa bomoa kuwakumba wakazi wa eneo hilo.
Imeniuma sana moyoni mwangu, lakini sina la kufanya.
Ila Mwenyezi Mungu anaona kitu chochote kinafanya hapa sasa hivi.
Baadhi ya wananchi waliofikwa na kadhia hiyo wanapaza sauti zao wakiiomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma kutokana na hali ngumu ya maisha inayowakabili.
Mfuko wa saruji haununuliki, tofali halipo, unaenda kujenga wapi saa hizi? Au tambua ubomoe hapa, kama hizi nyumba za zamani si kama mpya. Mtu anaambiwa abomoe akakae wapi? Basi wangekuja angalau ile wanahamisha wale wananchi, eneo lipo la kwenda kukaa. Hata kama agizo lilitolewa zamani, lakini hali ngumu na serikali itizame.
Tuna viongozi, kuna diwani, kuna sheha, kuna halmashauri, kuna nani, kuna nani, lakini wote hakutusikia huyo maombi yetu. Kwa hiyo naona nasikitika mimi na familia na watoto 15 nake watatu. Kwa hiyo pakukaa mimi sina, pakukaa sina sasa hivi.
Mimi kwa kusema kweli sijaridhishwa. Kivipi? Kwa sababu sisi tuna kila hati miliki mpaka huo waraka huko kwa Mwarabu wa wapi sijui wa sultani sijui upo tunao, kwa sababu sisi tumeuziwa, lakini kila alouziwa inabidi huyo alotuuzia mwanzo katupa hii hati yenu, hii hati yenu. Haya tumeendelea nayo, lakini mpaka sasa asubuhi ndapiga simu niko Kondeni, kuna vunja mkoa kutoa.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Hassan Hatibu, ambaye ameongoza zoezi la uvunjaji nyumba katika eneo hilo, amesema wananchi waliojenga katika maeneo hayo walipewa notisi ya kuvunja nyumba zao, lakini walikaidi, ndipo kamati ya ulinzi na usalama ikatekeleza zoezi la bomoa bomoa katika eneo hilo.
Sasa muda ambao wamepewa kuweza kuondoka walikuwa waheshimu kwanza, kwamba kusema kwanza kuondoka, sio Suza. Tukitengeneza mipaka sio wao, tuna wengine wataondoka hapa, kwa sababu bado kuna maeneo ambayo yamo ndani ya mikono ya serikali.
Wamewapa kama miezi mitatu nyuma taarifa, mnatakikana muondoke, na nyumba wakazitia alama, mwenye nyumba hii unatakikana uondoke. Nyumba zote zimeandikwa bomoa. Kwa hiyo hii ilitosha kuwa funzo kwamba waondoke na wangaliweza kunusuru mali zao kwa kiasi kikubwa.
Amesema ni vyema wananchi kufuata sheria za uhaulishaji ardhi wanapotaka kujenga ili kuepusha hasara wanayoweza kuipata iwapo watajenga bila kufuata sheria. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Polisi Kagera yamshikilia mwalimu anayetuhumiwa kumuua mwanafunzi wake.
Na hivyo tunakusudia kupeleka shauri hilo mapema wiki ijayo.
Wanahabari kwenda tena Mahakama Kuu kuzipinga kanuni za maudhui ya kimtandao.
Inatosha, nitoe fursa kwa watu wengine.
Hawa Ghasia na Jitu Soni wajiuzulu uongozi wa kamati ya bunge ya bajeti, wasema inatosha.
Na bunge nchini Uganda laahirishwa, wabunge wakihoji serikali yao juu ya usalama wao.
Basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Tunakushukuru umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Mimi ni Charles Hilary,
Nami ni Ivona Kamuntu.
Fatma Chikawe anakuja na mshike mshike viwanjani, kwa hiyo usiende mbali. Panapo majaliwa kesho.